Na Rais wa Baraza la Habari Tanzania, Jaji mstaafu Thomas Mihayo, amewaapisha majaji wateule 9 ambao ni miongoni mwa majaji 10 walioteuliwa kuunda jopo litakalosimamia mchakato na hatimaye kupata washindi wa tuzo za umahiri wa uandishi kwa mwaka 2015, yani EJAT 2015.
Nathan Edward Mpangala.
Naapa kuwa.
Naapa kuwa.
Nitafanya kazi ya ujaji wa EJAT 2015.
Nitafanya kazi ya ujaji wa EJAT 2015
kwa umakini, bila upendeleo Na kwa uwezo wangu wote.
bila upendeleo, na kwa uwezo wangu wote. Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Makofi.
Akizungumza baada ya kuwaapisha majaji hao, Jaji Mihayo amewataka kusimamia misingi ya viapo vyao huku wakizingatia weledi wa taaluma ya uandishi wa habari, jambo litakalosaidia kupatikana kwa waandishi halisi, ambapo pia amesema itakuwa njia mojawapo ya kuwatia moyo waandishi wa habari katika kazi zao.
Nawatakieni kila la heri. Tunaamini mtaweza kwa sababu wengi wenu sio mara ya kwanza. Na nia mimi napenda kuona tukio hili linaboreka mwaka hadi mwaka.
Katika mashindano ya EJAT ya 2015, waandishi wa habari kutoka television na radio wamewasilisha kazi nyingi zaidi kuliko waandishi wa magazeti, ambapo radio na television kwa ujumla wao wametuma kazi 317 ambazo ni sawa na asilimia 56.
Majaji 9 wa AJAT 2015 walioapishwa leo ni Joyce Bazira, Godfrey Nago, Kiondo Mshana, Pili Mtambalike, Juma Dihule, Ali Uki, Jesse Kwayu, Ndimara Tegabwange na Nathan Mpangala. Kiongozi wa jopo hilo anatarajiwa kuwa mwandishi wa habari mzoefu Valerie Msoka ambaye anatarajiwa kuapa atakapowasili nchini, kwani sasa yupo nje ya nchi. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.